Kwa majina naitwa Mchungaji Fred Mwabulambo, mchungaji wa kanisa la TAG Good News pale Kigamboni ya Iringa. Amen. Mshangilie Yesu. Amen. Basi asubuhi ya leo na mchana wa leo ninalo neno la Bwana kutoka kwa Bwana, na nitakuwa na ujumbe mfupi. Nitakuwa nazungumza faida za kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nazungumza faida za kumcha Bwana. Habari za faida za kumcha Bwana. Sema faida za kumcha Bwana. Sema tena faida za kumcha Bwana. Na unajua katika nyakati hizi ambazo ni nyakati za ukingoni mwa mwisho wa ulimwengu na mwisho wa dunia, ni vizuri kama kanisa kujikumbusha habari ya kumcha Bwana, kwa sababu nyakati hizi tunazoishi ni nyakati ambazo ule moyo wa uchaji wa Mungu unaondoka siku baada ya siku. Moyo wa uchaji wa Mungu unaondoka, kama sio kuondoka unapungua. Vile ambavyo tulianza, vile ambavyo tupo leo na vile ambavyo yamkini tutakuwa hapo baadaye, unaona kunakuwa na utofauti. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili nalo linena ndilo jambo kubwa. Unaposoma Biblia yako, watu wote wakubwa wa Mungu, kama unataka kutembea ama kujifunza habari ya watu wakubwa wa Mungu, aidha katika Biblia ama wale walioishi katika uso wa dunia, utaona walikuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza walikuwa na uchaji mkubwa wa Mungu, lakini sifa ya pili walikuwa na moyo unaomwelekea Bwana ambao unakataa maovu. Sema amina. Walikuwa na sifa hizo mbili, watu wote wakubwa, hata wale ambao unawaona hapa duniani utaona wana sifa hizi mbili: uchaji wa Mungu, moyo wa uchaji, moyo wa kumcha Bwana. Lakini pia watu hawa ni watu ambao wanaepukana na uovu, hawako tayari kuchukuliana na uovu wa aina yoyote. Sasa watu hawa ndio utaona kwenye Biblia, utaona sana kwenye Biblia, Mungu anapotembea nao, anapoishi nao, anapoamka nao, anapofanya chochote, utaona watu hawa walikuwa na uchaji mkubwa sana wa Mungu. Tuseme amina. Sasa asubuhi ya leo nitakuwa nazungumza habari ya faida za uchaji wa Mungu, habari ya faida za kumcha Bwana, habari ya faida za kumhofu Mungu, habari ya faida kama nitamuogopa Mungu, kama nitamcha Bwana, kama nitakuwa na moyo wa uchaji, kitu gani nitapata faida? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nimekuwepo hapa kanisani na katika moja ya nukuu ambayo nilichukua moja kwa moja kutoka kwa mchungaji wangu na mlezi wangu na babangu, ni kwamba jambo lolote unapolifanya jaribu kujiuliza kwa nini. Sasa lile jambo linakupa matokeo. Linapokupa matokeo yanaweza yakawa ya hasara ama matokeo yanaweza kuwa ya faida, si ndio wapendwa, eh? Kwa hiyo ninaposema habari ya kumcha Bwana, nimeuangalia moja kwa moja kwenye Biblia. Moja kwa moja nikisema, hivi kumbe mimi kama mchungaji, kama mwamini, kumbe nikimcha Bwana kuna matokeo makubwa sana ambayo ni very positive kwenye maisha yangu. Jamani, amina, eh? Ni very positive, ni chanya, wala sio hasi. Ni kuna matokeo mazuri kama kanisa la Bwana likamcha Bwana, likajua kumuogopa Mungu, likatembea katika viwango vya kimungu, kuna vitu vya faida sana ndani yake. Kuna vitu kanisa litafanikiwa, au kama sio kanisa basi mtu mmoja mmoja atakapomcha Bwana atapata faida kubwa sana. Sema amina. Tuseme jamani, amina. Sasa angalia kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 23. Kitabu cha Mithali sura ya 19 na mstari wa 23. Nazungumza habari ya faida. Nimeona leo tuangalie faida. Tumekuwa tukizungumza habari mche Bwana, mche Bwana, lakini ni vizuri kama kanisa ukaelewa, na hii itakusogeza na kukupa hatua nyingine mpya zaidi na zaidi. Kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari mmoja tu wa 23 inasema, kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Jamani, amina. Hebu tujaribu kusema nyuma yangu. Hebu jaribu kusema nyuma yangu nitakapokuwa nikisoma. Kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, Jiliwa na ubaya. Jamani, amina. Hebu mpigie Yesu makofi. Yaani kuna maandiko mchungaji ukisoma kwanza yanaleta raha, alafu yanashibisha. Yaani unajikuta unapolisoma ukitulia katika roho, usipokuwa na papara, unatulia, unaona kabisa. Wakati mwingine hata mtu akisema bwana karibu chakula kimeiva, unasema endeleeni kwanza. Haijalishi ni pilau, haijalishi ni kuku. Sema endeleeni kwanza. Kuna kitu hapa nataka nikishughulikie. Naiona sauti ya Bwana inatoka nyuma ya hili andiko. Tuseme amina. Sasa nisikilize kidogo, niseme haya kabla sijakupa faida kwa haraka sana. Biblia inapoongea habari ya kumcha Bwana, ina maana kumheshimu Mungu kuliko kitu chochote na kuliko kila mtu. Sawa eh? Yaani unaposikia Mungu anasema mche Bwana uepukane na mabaya, maana yake Mungu anataka kusema kwamba mheshimu Mungu, mpe nafasi yake kuliko kitu kingine chochote, kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo tunapozungumza leo, kama tutampa Mungu upendo usiogawanyika, tukampa yeye moja kwa moja, tukampenda katika mioyo yetu yote. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake, kwenye kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wa 8. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake akawaambia hivi, neno la ajabu sana. Akasema, ninyi mwaniheshimu mimi, lakini mnaniheshimu kwa midomo, eh? Mioyo yenu iko mbali nami. Ni kwa neno la ajabu sana. Na kila ninapojaribu kulitafakari, neno limetoka kwenye kinywa cha Yesu mwenyewe. Anasema, nikiwatazama heshima yenu ni kubwa sana kwangu, lakini tatizo, heshima yenu inatoka kwenye midomo. Unaona, mnaniheshimu lakini heshima yenu sio katika, haijatoka ndani ya moyo. Sasa asubuhi ya leo tunaitaka ile heshima ya Mungu irudi. Sema amina. Tunataka ile heshima ambayo Mungu anaisema kwenye neno lake. Tunataka ile hali ya kumcha Bwana ambayo Mungu anaitaka. Tunataka sasa tuone kama tutamcha Bwana. Tena hiki kitu hiki, kitabu cha mtu wa Mungu mmoja mkubwa sasa hivi alishafariki, anaitwa Reinhard Bonnke. Reinhard Bonnke kwenye kitabu chake kinaitwa Evangelism by Fire, uinjilisti wa moto au kwa moto, vyote tunavyotafsiri. Ana kitu kisoma kile kitabu anachokiongea ambacho na mimi nimependa. Kabla tujaendelea kwenye faida, niliguswa sana lile neno lake alipoliandika lile andiko. Anasema tunaogopa sana hali iliyotuzunguka ni kwa sababu tunamcha Mungu kidogo. Masikia hiyo, naomba uishike sana. Reinhard Bonnke, mtumishi wa Bwana ambaye amelala amerudi kwa Bwana, katika kitabu chake cha Evangelism by Fire anasema tunaogopa sana mazingira yetu, tunahofu sana na kesho yetu, tunaogopa sana Jumatatu ya kesho itakuwaje. Anasema ni kwa sababu tunamcha Bwana kidogo. Tuseme amina. Tuseme amina. Ni kwa sababu tunamcha Bwana kidogo. Anasema hivyo, anasema we fear the circumstances. Anasema because we fear God a little. Kwa sababu tunamwamina. Nisikilize. Nisikilize. Kumcha Mungu ni kama udongo wenye rutuba ambao chochote kipandwacho huota. Sio kama unanielewa eh? Yaani unapokuwa na moyo wa uchaji, Mungu anaweza akapanda chochote na kikaota. Umeelewa eh? Yaani moyo wako unapokuwa ni moyo wa uchaji, unapokuwa ni moyo wa kumcha Mungu, Mungu utamkaribisha, atakuja kwako, atapanda chochote kile na kila kitu kitaota. Utakuta kinachipua. Kwa nini leo hii? Umesikia? Watu wengi unaona, unaweza kukuta upo kanisani miaka mingi sana. Umesikia? Tunda halichipuki. Tunda jema halitoki. Kila ukifanya hivi na hivi halitoki. Yaani utabaki na mambo yale yale, utabaki na vitu vile vile, yale yale ya kale, hali ile ile. Leo tulikuwa na somo zuri sana la mwalimu wa shule ya Jumapili kwa wale waliokuwepo na wale waliowahi. Tumekuwa na somo zuri sana, zuri mno.
Amina. Tuseme amina. Kwa hiyo kumcha Mungu ni kama udongo wenye rutuba. Unajua udongo wenye rutuba ukitupia mbegu yoyote inaota yote? Inaota. Ndio inafananishwa na mbegu yenye rutuba. Huyu ni mtu mwenye moyo wa uchaji wa Mungu, mwenye moyo unaomcha Mungu unafananishwa na udongo wenye rutuba. Hebu leo uwe ni udongo wenye rutuba ambao Bwana ataachia kitu na kila kitu kitaota mbele zako. Sema amina. Uwe ni udongo wenye rutuba ambao Bwana atautumia, ambao Bwana atakuja, atauangalia, atasema ngoja niwekeze. Maana Mungu huwekeza kwenye kitu kizuri, hawezi kuwekeza akijua nitapata hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu wa Sunday School amesema hivi, jamani, ameuliza kuna mtu anaweza akaenda mahali popote akadai mshahara katika ofisi ambayo hajaitumikia? Haiwezekani, si ndio jamani? Maana yake kama tunamtumikia Bwana tutaona divine backup ya kimungu. Mbingu zitakuwa zinaamuru maisha yetu yaende, mbingu zitakuwa zinatoa, mbingu zitakuwa zinafanikisha. Kwa nini? Kwa sababu mbingu ndiyo iliyotufanyaje? Tuajiri na ikatuleta duniani. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Sikiliza, faida za kumcha Bwana ni zipi? Kama tutakuwa na uchaji wa Mungu, kama tutakuwa na uchaji wa Mungu, what are we going to benefit? Naongea habari ya the benefits of the fear of God. Kama nitakuwa na mhofu Mungu na uchaji wa Mungu, hivi nitapata faida gani? Nisikilize, nitakwenda tu kwa taratibu na utanielewa, na mpaka pale tutakapokuwa tumefika pamoja utanielewa na utaona vitu vingi vina stuck kwenye maisha yako. Mambo mengi yanastaki, hayaendi vile yanavyotakiwa kwenda. Ni kwa sababu uchaji wa Mungu uko chini. Ni kwa sababu hatujainua mioyo yetu katika kumpa Bwana heshima yake na kutembea naye. Faida ya kwanza, nataka niseme faida ya kwanza, kumcha Bwana ndiyo njia kuu ya uhai. Kwa maana ya kwamba tukimcha Bwana anayashikilia maisha yetu. Naposema kumcha Bwana ndiyo njia kuu ya uhai, maana yake nini? Maana yake Bwana ndiye atakayeshikilia maisha yetu. Hakuna mwanadamu atashikilia maisha yako. Hakuna ndugu atashikilia maisha yako, bali ni ule uchaji wa Mungu. Biblia inasema kwenye 19:23 mstari wa 23a, hapo hapo mstari wa 23a, Biblia inasema kumcha Bwana huelekea nini? Uhai. Kwa hiyo unapomcha Bwana, nataka nikwambie, unapomcha Bwana utaziona siku zako na maisha yenye chemchemi ya uzima. Siku zako utaziona. Watu wengi maisha yanakuwa cut off, yanakatwa. Na wengi tumeingia tukisema kwamba Bwana ametoa, Bwana amefanyaje? Ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli inawezekana tunapatia na ni kweli tuko pamoja, lakini hapa nataka nikuonyeshe kwamba kama utamcha Bwana, utashikamana naye, ukatembea kwenye njia zake kwa unyofu, tena kwa hofu. Nisikilize, sio kwamba mchaji wa Mungu akosei. Hapana, Biblia inasema kwamba hapana mtu amekosea. Ameni, hapana mtu ambaye hawezi kumkosea Mungu. Kila mwanadamu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri 7:14, hakuna ambaye hajamkosea Mungu. Kwa hiyo hata mcha Mungu anamkosea. Tunapoongelea hapa ni ule moyo wa uchaji, ule moyo wa kurudi, ule moyo wa kupomoka, ule moyo wa kusema Baba nisamee, nimekosa, nisamee, nimekosa. Ndio tunaoongea hapa. Tuseme amina. Huo ndio moyo wa kumcha Mungu, moyo ambao hauna ubishi, moyo ambao hauna kiburi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 8 mstari wa 13. Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Mithali 8 mstari wa 13. Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu. Kumcha Bwana, Mungu anasema ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno na njia mbovu. Aha, kumbe ziko njia mbovu. Kumbe ziko njia ambazo hazipaswi kufuatwa na mtu aliyeokoka. Kumbe mcha Mungu ni yule anayechukia.
Kwa hiyo kumbe tungesema kumcha Mungu ni kufanyaje? Ni kuchukia uovu. Simple, you can say like that. Ni kuchukia uovu, ni kuchukia njia mbaya, ni kuchukia njia ambazo hazifai. Tukiwa tunachukia njia ambazo hazifai, maana yake ni kwamba kumbe tunamcha Bwana. Kumbe kumcha Bwana pamoja na yote hayo sio tu kuja kanisani. Pamoja na yote hayo, ndio kanisani, fanya unayofanya, bado kumbe kumcha Bwana lazima kuambatane na huyu mtu ambaye ameokoka, Mkristo aendaye mbinguni, afike eneo achukie njia mbovu, achukie dhambi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumcha Bwana ndiyo njia kuu ya uhai. Kumbe unataka uhai, kijana, mche Bwana. Unataka uone mambo makubwa kwenye maisha yako na siku zilizoshiba. Jamani, wangapi wanataka kuishi kwa siku zilizoshiba? Wangapi? Unataka kuishi katika siku zilizoshiba. Siku. Jamani, amina. Lile gorofa linajengwa pale, inafika wakati mchungaji anashindwa mpaka kutembea. Maana nini? Ameshiba nini? Ameshiba siku. Anakaa. Anasema, mwanangu, njoo huku kutoka Kigamboni, njoo hapa usimamie jambo fulani. Yaani ameshiba siku. Hivi unaelewa kushiba siku? Kuna mtu anielewi. Unashiba siku. Sio unaondoka tu kama kuku mchinjaji amejitakia kuchinja. Hana hata habari kwa yaani unaondoka huku jamani, mimi kila siku nasemaga na naendelea kusema katika mwanadamu atakayeishi siku nyingi duniani namba 1. Wewe ni namba 2, mwingine ni namba 3. Sema amina. Siwezi kuondoka mapema. Nenda wapi? Eti mchungaji, nenda wapi? Na mambo nyumbani yamenoga. Haleluya! Kwa hiyo ndio njia kuu ya uhai wako. Unataka kuziona siku zako maishani mwako. Unataka kuona neema, unataka kuona kibali, unataka kuona faida kubwa ukifanya mambo yako. Nakwambia hivi, leo nakwambia siri, usipige sana magoti, usifanye nini na nini. Wewe anza kumcha Bwana. Anza kuchukia njia mbovu, anza kuchukia dhambi, anza kuchukia maovu, anza kuona takataka mbele zako, anza kuona dhambi haitaki kugusa. Sema amina. Huko ndio kumcha Bwana. Huko ndio kumcha Bwana. Unaposema namcha Bwana, tunatakiwa tuone unachukia dhambi, mawana, kila kitu hutaki kwa gharama yoyote. Ndio sababu huyu mtu anampenda Bwana, huyu mtu anamcha Mungu. Jamani amina. Jamani amina. Kitabu cha 4:27 anasema kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. My God, unaepukana na tanzi za mauti unapomcha Bwana. Kumcha Bwana ndio chemichemi ya uzima. Alafu anasema unaepukana na tanzi. Ziko tanzi za mauti zinakukabili, ni kwa sababu ya kiwango chako cha kumcha Bwana kiko chini. Mama, pandisha kiwango chako. Baba, pandisha kiwango chako. Oh kijana, pandisha kiwango chako. Hebu mche Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema hapa, sikiliza, neno la Mungu limehakikishwa, nayo ndio ngao ya wateule. Limehakikishwa, likisema Baba limesema. Yaani ukisoma neno linaposema ndivyo hivyo hivyo, usipolitii litakuchinja, litakuhukumu, litakutoa. Lakini ukilikumbatia mwanangu, ukilikumbatia ukatembea nalo, ukasema Mungu umesema nikikucha wewe, nikikuogopa wewe, umesema chemichemi za uzima zitatoka ndani yangu, umesema nitaepukana na tanzi za mauti. Oh, linaanza kukufuatilia maana umeliamini, maana umelikubali. Sema amina. Nisikilize. Nisikilize. Kitabu cha Mithali 10:27. Jamani amina. Sikiliza, hata wanaomcha Mungu katika moyo ulio safi, kwani wanazeeka sasa? Hawazeeki. Unakuta siku zote wako tu. Yako mafuta kutoka juu mbinguni kila siku. Yako unakuta haleluya, moyo wako una makunyanzi japokuwa unaonekana kama una makunyanzi, moyo wako ndani una makunyanzi uko namna hii, ndio maana, ndio sababu. Lakini nataka moyo wako uwe mweupe, mche Bwana, shikamana na Bwana, achana na mabaya, achana na uovu. Umekorofishana na mtu, samehe, utakufa. Haleluya, samehe. Unajua hayo mambo ya ajabu sana. Unajua nimekuwa Maswali haya mchungaji. Yaani mara nyingi tu nimekuwa nikijiuliza. Yaani watu ni majasiri lakini jirani yake hawapatani. Fike kwenye hicho kiwango, usianze kumwona mtu ni adui. Yule tu ametumiwa. Mwanadamu hawezi kuwa adui, anatumiwa na jamaa. Sasa ukishajua mbinu za jamaa anayemtumia, unakabiliana na aliyemtuma. Jamani, amina. Amina. Kwa tusifanye huduma katika uadui. Usifanye huduma. Moyo ambao ni mwema ndani ya maisha yetu, tunataka tuzione siku njema maishani mwetu. Tunataka tuone tukiogelea katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Jamani, amina. Silaha ya watu wa Mungu wote dhidi ya adui ni kumcha Bwana. Hiyo ndio silaha. Nataka nikwambie hakuna silaha kubwa kama kumcha Bwana. The fear of God is the weapon. Yaani ni silaha kweli kweli. Wewe unapomcha Bwana, Bwana akiangalia haruhusu maovu, haruhusu hiki. Kila kitaka kuja kuelekeza kwako anakipiga, akifiki kwako. Imeandikwa wapi mchungaji? Angalia mstari huo huo wa 10, sura ya 19. Sura ya 19. Sura ya 19. Kumcha Bwana. Amini, silaha ya watu wa Mungu wote dhidi ya adui ni kumcha Bwana. Angalia sura ya 19 mstari wa 23. Mstari wa 23 si kabisa kule anasema hatajiliwa na ubaya. Hatafanyaje? Sema kwa nguvu basi kama una afya. Hatafanyaje? Hatajiliwa na ubaya. Mtu anayemcha Bwana, ubaya hauwezi kuja. Nyinyi hapa ni mashahidi hapa. Mchungaji alisimama hapa wakati ule tunapita kwenye malani ya duniani yale, akasema tumche Bwana, tuongeze viwango, nami natamka hakuna atakayejiliwa na mabaya. Si ilikuwa jamani? Hey. Kwa hiyo unapomcha Bwana huwezi kujiliwa na mabaya. Yaani kila siku atakuona tu unaendelea, atakuona tu unaendelea na maisha yako, wala hamna shida.
Amen.
Atakuona tu unalala, unaamka, upo tu, watu wanasema hivi, we upo tu, watu wanafanya hivi, kwa sababu kiwango chako kumcha Bwana ndiyo njia ya utimilifu na utoshelevu wa kweli katika maisha. Sikiliza. Yaani usipokuwa unamcha Bwana utakuwa na mahangaiko wewe, hutaweza kutimilika, hutaweza kupata satisfaction, ile hali ya utimilifu wa moyo. Kila ukigusa hiki unatamani kama uwakupe na kile. Unajua kuna watu hawatosheki kwa sababu ya uchaji wa Mungu ni mdogo, hawatoshekagi kabisa. Soma huo mstari wa 19 23b unaosema hivi, ndio maana atakaa ameshiba. Nani huyo? Anayemcha Bwana atafanyaje? Atakaa amefanyaje? Ameshiba. Umeelewa eh? Lakini mtafute mtu mwenye mali, mtafute mtu ambaye ana pesa, mtafute mtu, yani unakuta anatembea anajisonia peke yake, lakini ana hela, ana kila kitu, anajisona peke yake. Maana hana satisfaction, hana hali ya utoshelevu katika maisha yake. Biblia inasema anayemcha Bwana atakaa ameshiba. Haleluya, atakaa ameshiba. Mama ukae ushibe katika siku zako, baba ukae ushibe katika siku zako, kijana ukae ukishiba katika siku zako, upate satisfaction kwa sababu unamcha Bwana. Haleluya. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi ya 23 akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitafanyaje? Sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa. Hapo anasema kwa nini? Kwa sababu katika malisho ya majani mabichi. Yaani hilo ndio ninachoelezea pale. Yaani upo katika shida, katika mateso. Ukiniona mimi hapa nimesimama nikikushirikisha changamoto zangu ni kama sina. Yaani ukiniona hapo ni kama mchungaji hana changamoto. Lakini kwa sababu ya kumcha Bwana ninajisikia vizuri. Ninachukua tu kwamba changamoto hata Petro alikuwa nazo, hata Musa alikuwa nazo, hata Ayubu alikuwa nazo, watakatifu wote wa Biblia wamepitia changamoto. So what? Nasonga mbele. Haleluya. Naendelea mbele katika uchaji wa Bwana. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Watu wa Mungu, amina. Unaendelea mbele. Usikate tamaa kwa sababu ya changamoto. Hapana. Yaani haiwezekani. Nani nionyeshe mtu gani ambaye eti ameokoka je kwa changamoto? Tuache mahubiri yale mengine yale, sasa ukija huko hakuna changamoto zinaondoka. Hakuna. Hakuna, iko michongoma. Utakaje unatoa unaendelea.
Unatoa, unaendelea, unatoa, unaendelea, unatoa, inauma michongoma. Oho, na watu tunakata tamaa, sema mimi haiwezekani, kanisa lile lina maneno, nikicheza hivi wananicheka. Oho, shauri yako. Oho, shauri yako. Labda kama wewe sio msomaji wa Biblia, lakini kama ni msomaji wa Biblia kama mimi, oho, wewe unasoma verse ambazo zinakufurahisha. Unasoma mistari ambayo inakufariji. Soma na ile mistari ambayo wenzako walivumilia, walihesabu kwamba haya yametoka kwa Bwana. Haleluya! So wewe unachagua, shida yako unachagua vya kusoma. Unakuwa kama Wakristo fulani wanaosema wanapenda mchungaji ahubiri kitu wanachokipenda. Sasa mchungaji kahubiri sana, amehubiri nini? Alihubiri hivi, ukitaka kufanikiwa zingatia mambo 10. Basi hapo tunafanikiwa. Vitu unavyovipenda. Kubali kusikiliza vitu ambavyo vinakera moyo wako, lakini vinakuchonga uendelee mbele. Haleluya! Vinachonga moyo wako. Mimi napenda, sikiliza, hata anayenifahamu mimi vizuri, napenda vitu vigumu. Hata injili naipenda, yani nafurahia mtu anayepiga anachoma mpaka anashikilia kiti. Nashikilia kiti, hapa nimechoma hapa. Huyo ndio mzuri huyo. Amani, amina. Amina. Sikiliza. Sikiliza. Kuna vitu hapa nimeandika. Kuna vitu hapa nimeandika. Nimesema inawezekana kuwa na pesa na ukaishi hali ya kuchanganyikiwa. Uongo kweli? Very possible. Una pesa nyingi lakini unaishi maisha ya kuchanganyikiwa na hela unayo. Kwa nini? Huna uchaji wa Mungu. Kwa nini? Unakumbatia maovu japokuwa una pesa. Na nikasema hivi, inawezekana kuwa na nafasi kubwa na ukaishi hali ya msongo wa mawazo. Kuna watu wana nafasi kubwa, nafasi kubwa, lakini ukimwona ana msongo wa mawazo. Nilikuwa napata ushuhuda mmoja. Anasema kijana mmoja alikaribishwa na mfalme. Sikiliza ushuhuda huu. Kijana mmoja alikaribishwa na mfalme. Alipokaribishwa na mfalme, tunajua mfalme amekuwa satisfied, ana utoshelevu, ana kila kitu. Yaani ukisema tu mfalme ana kila kitu, ana nini, ana nini, ana nini. Kijana mmoja alikaribishwa kwenye nyumba ya mfalme. Alipofika tu kijana yule, umesikia? Alipopewa tu juisi na maji ya kunywa, akaanza kusinzia. Anasinzia, analala. Mfalme akamwambia, "Hey, wake up. Why are you sleeping before me? Kwa nini unalala mbele yangu? Kwa nini unalala mbele yangu?" Unajua alikuwa anashangaa nini? Akamwambia hivi, huu unaenda karibu mwaka wa 3. Sina usingizi kama wewe. Give me the secret of your sleep. Nipe siri ya usingizi wako. Kajamaa kakasimama kwa ujasiri, I am satisfied. Nimetoshelezwa. Akasema by who? Na nani? Akasema by Jesus. Mfalme alishangaa sana, who is Jesus? Yesu ni nani? Angalia, unaona ni mfalme, ana kila kitu, ana mali, ana magari, anachagua nini chakula, sio ale nini. Maana tulio wengi hapa kinachokuja mbele tunakula, sio? Hatuchagui sisi. Mimi nikija kwako sichagui. Ninachokikuta hata nyumbani. Yaani kinachokuja, lakini walio wengi wenye maisha wanachagua. Sema leo nakula, na anaweza, ana afford. Umeona? Aka kajamaa ndani ya dakika chache kanasinzia. Na hapa nimeandika hivi, na hapa nimeandika hivi, na hapa nimeandika hivi. Unaweza kununua kitanda lakini sio usingizi. Uongo kweli? Sikiliza, mtu asiyemcha Bwana anaweza kununua kitanda lakini usingizi hapati. Hapati, anautafuta, ana msongo wa mawazo, anawaza itakuwaje, maana moyo wake uko katika maovu yake, moyo wake haupo tena. Yaani yeye kulala hawezi kupata usingizi, maana mali alizonazo alienda kwa bibi yake wakasaidiana kuloga watu. Atapata satisfaction hiyo? Lakini ukiwa na mali na una Yesu, wewe unajilalia tu. Wajamaa wakija kuvunja unasema Bwana atanipa. Unaona neno la mteule? Bwana atanipa. Na kweli Bwana atakupa. Nimesema tena hapa, unaweza kununua chakula lakini sio hamu. Uongo kweli? Naongea na watu ambao hawawezi kupata utoshelevu kwenye maisha yao kwa sababu hawamchi Bwana.
Wanaweza kununua machakula. Nenda kwa watu ambao hawamchi Bwana, wana kila kitu. Wana kila kitu, yani wana kila kitu, lakini wamekosa nini? Hamu. Kwa sababu hamu inaletwa na Bwana mwenyewe. Sema amina. Analeta Bwana mwenyewe. Sema amina. Bwana ndio huleta hamu. Tunajisikia vizuri kwa sababu tuko na Bwana. Haleluya. Nisikilize. Nisikilize. Namalizia. Unaweza kuwa na pesa nyingi lakini huwezi kununua nini jamani? Furaha. Uongo kweli? Unaweza kununua furaha. I'm here to buy happiness from you. I have come to buy joy, sir. Unaweza? Haiwezekani. Huwezi kununua furaha. Wanao wenye furaha ni wale ambao wametoshelezwa, na ndiyo maana mwimbaji wa Zaburi ya 168 mstari wa 105 akasemaje? Akasema hivi, wana amani nyingi. Wanaofanyaje? Waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi. Yaani unakuta ni kijamaa hakina chochote, wala si mbele wala si nyuma, lakini ukikikuta kina raha bwana. Wajuzi yule mzee mchungaji, yule mzee jirani yangu yule, mimi nimeshangaa sana. Yule mzee jirani yangu bwana mchungaji amekuwa rafiki. Yaani ndio ajabu, yaani mambo ya ajabu. Yule ninakwenda kumaliza kwa jambo hili, maana hapa yako mambo kama sita na sitamaliza. Nakwenda kumaliza na jambo hili la tatu. Kumcha Bwana ndiyo siri ya kuwa na uzao hodari duniani. Nataka nimalize na hilo. Na muda ukibaki kidogo nitakupa lingine ambalo sitaelezea sana. Sikiliza. Kumcha Bwana ndiyo siri ya kuwa na uzao hodari duniani. Hodari duniani. Hodari duniani. Unataka kuwa na uzao hodari? Sikiliza, mche Bwana. Jamani, amina eh? Unataka kuwa na kizazi chako kinachoshaini. Sikiliza. Sikiliza, wewe bwana huna wa kumtegemea. Wenzako wale ni maraisi, ndio maana watoto wao wako kwenye nafasi. Wewe kinga yako, wewe ninapokuona, unatakiwa uongeze viwango vya kumcha Bwana. Kwa sababu unapomcha Bwana, wewe ninavyokufahamu wewe, kizazi chako kitakuwa hodari. Mahali ambapo wewe hutakuwepo, utaacha watu ambao jina lako litaendelea kuvuma. Haleluya! Kama nikifa katika uzee wangu ulioshiba na nilikuwa natembea na Bwana, hebu ngoja nikwambie, unafikiri kizazi changu kitapotea bure? Hapana. Kama ulikuwa hujui. Na hiyo ni Biblia inasema, sio maneno yangu. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza na wa pili. Nisikilize, na kwenda kumaliza. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi ya 112. Karibu afadhali dadangu mwe.
Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana,
Heri mtu yule amchaye Bwana,
apendezwaye sana na maagizo yake.
apendezwaye sana na maagizo yake.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Rudia huo mstari dada.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Oho. Asante. Asante. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Anasema heri mtu yule amchaye Bwana, maana kizazi chake kitakuwa hodari duniani. Biblia ikisema imesema. Kadri unavyozidi kucheza na mambo ya Mungu, unavyozidi kusubtract mambo ya muhimu kwenye maisha yako, unavyozidi kucheza cheza tu, ukiona ni jambo tu la kawaida, ni raha tu kwa sababu nipo tu, msidhuriki, sipate chochote. Sikiliza, ni kweli hudhuriki wewe, lakini wanaokuja wanadhurika. Umenielewa eh? Ndivyo anavyosema hapa. Anasema heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Mbili, wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Tatu, anasema hivi, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Sikiliza, sikiliza, nimeandika maneno haya ili kupeleka hiyo hoja yangu vizuri. Nimesema hivi, kuna watu wakuu ambao wakifa majina yao hupotea duniani. Uongo kweli? Kuna watu wakuu wengi ambao wakifa majina yao yanapotea moja kwa moja. Hakuna kumbukumbu.
Kwa nini? Kwa sababu hawakumcha Bwana. Lakini mtu yeyote aliyetembea na Mungu, sikiliza, kila kizazi aliacha. Alikuwepo Ibrahimu akamleta Isaka, akawepo Isaka akamleta Yakobo, akatoka Yakobo akalileta kanisa kupitia Israel. Mpaka leo unaona tuko hapa. Huu hapa unaona ni uzao wa mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu, Biblia inasema alimcha Bwana akashikamana na Bwana. Aliposhikamana na Bwana ndiposa unatuona mimi na wewe tuko hapa kama watu ambao tumetoka kwa mtu ambaye alikuwa anamcha Bwana, kizazi chake kikabarikiwa. Na ndio maana tunasema ukimlaani Israeli umelaaniwa. Jamani, amina. Ukimlaani umelaaniwa. Lakini ukimbariki je? Anasema umebarikiwa. Ndio yanayoendelea huko Mashariki ya Kati. Huko Mashariki ya Kati ni kwa sababu wanashindwa kujua kwamba kuna uzao mteule huko pale. Ukigusa tu umeigusa mboni ya Bwana. Biblia inasema kila atakayekugusa wewe, mtu wangu, mtoto wangu, amegusa kamboni. Mboni ni ile piu piu kale kadude katikati kale. Huwezi kukubali mtu akaleta kidole pale. Ndivyo ambavyo Mungu yupo kwa watu wake. Kila anayemgusa mtu wa Mungu amemgusa Mungu moja kwa moja. Amemgusa Mungu moja kwa moja. Na ndio maana hutakiwi kuogopa. Tembea kama shujaa, tembea kama mtu mahiri, tembea kama mtu wa ajabu, tembea ukiwa na imani kwamba mimi sifi bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Jamani, amina. Tangaza kama Daudi alivyotangaza kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 17, akasema sitakufa bali nitaishi nipate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Tangaza hata kama unaona vita mbele yako, hata kama unaona kuna jambo linakutisha. Sikiliza mama, hutakufa leo wala kesho. Utaendelea kudumu na kudumu na kudumu na kudumu. Usiogope. Kidogo tu sijui ndo nakaribia, hamna, mimi hata sijawahi kuwaza tena. Nasemaga siku hiyo, yani naomba niwe nimekula na kushiba, nimekula na kuku na nini, ndio Mungu nitwae, ili nisiwe na mawazo. Unajua unakufa huku unawaza, unakufa huku unaona hivi ndo naondoka jamani. Jamani, leteni kakaratasi jamani. Vifo gani hivyo? Unakufa huku unaona kwamba sasa nimeshiba wanangu, njooni mnifunike kama akina Yakobo. Akasema njooni nifunike, wakamfunika baba yao ta akalala zake. Haya, hivyo ndio vifo vya watu wa Mungu. Angalia kwenye Biblia. Mimi raha yupo. Waliwaita uzao wao wakaambia funika, wakati wangu wa kuondoka wa kutwaliwa na Bwana, sasa ninamiminwa. Hata Paulo alisema wakati wangu wa kumiminwa umekaribia. Hata Paulo mwenye angalia kifo chake, wakati wake wa kumiminwa ulikaribia, akasema sasa wakati wangu wa kumiminwa umekaribia, vita nimevipiga, imani nimeilinda. Yale maneno ilikuwa inatoka kwenye kinywa cha shujaa mmoja anaitwa Paulo. Leo hii mtu kafa, alikuwa anakunywa pombe, wamempiga na nondo, alikuwa anaiba. Imani umeilinda. Mambo ya ajabu. Unajua maneno hayo yalivyokuwa yamesemwa na mtu wewe. Yaani mtu kafa kibaka, wamevaa t-shirt kibaka kabisa. Imani umeilinda, mwendo umeumaliza. Mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu kabisa hayo. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Watakatifu wa Bwana wa ICC, amina. Ndio, sikiliza maneno haya, sikiliza maneno haya. Kuna watu wakuu ambao wakifa majina yao hupotea duniani, lakini wale wamchao Bwana majina yao hayapotei hata wakifa. Sikiliza nikwambie baba, samahani sana nikutolee mfano. Unafikiri jina la Mzee Kitine litapotea? Usiwe na nini na wewe, wivu. Hata useme hata kwa nguvu sasa. Jina lake litapotea. Nasema tena, jina lake litapotea. Vipi la kwako ukifa litapotea? Jibu nalo wewe. Hiyo jijibu mwenyewe, simwambie mwenzako. Nataka na mimi nikiondoka jina langu lisipotee. Waseme kalikapo kajamaa kamoja kameshiba siku kameisha lala. Mnaona ile, mnaona kile, mnaona pale, mnaona pale, mnaona pale, kafanya yeye, kafanya yeye, kafanya. Unaondoka hata kuku wenyewe walii. Kwa jamani, hata kuku hawalii. Wenzako akiondoka kuku wanahangaika. Vina kimya, kamata huyo. Jamaa ameondoka. Tusimame mahali tulipo. Simama. Simama mahali ulipo. Cha wenye adili kitabarikiwa.
Ukiwa umesimama hivyo hivyo kwa miguu yako, ukiwa umesimama hivyo hivyo kwa miguu yako, nikusomee ili andiko la mwisho. Kama umesimama tu hivyo kwenye Mithali 20 mstari wa 7. Ili naomba usikize vizuri sana ninapomalizia ujumbe huu ambao nimesema point 3 na tatu zingine zimebaki. Nisikilize. Mithali 20 mstari wa 7, ukiwa umetulia hivyo hivyo, na naomba uongeze kiwango changu cha usikivu. Watoto wake watabarikiwa baada yake. Wewe una watoto, wewe una watu wako hapo nyuma yako hapo. Mungu anakuambia hivi, ukienda katika unyofu wa njia zako vizuri kabisa, ukampenda Mungu, ukamheshimu Mungu, ukaishi naye kwa gharama, kwa mapigo, anasema wewe ukishaondoka watoto wako wanabarikiwa, watoto wako baada yako wanabarikiwa. Sikiliza nikwambie, mama na baba ulioko hapa, kama unataka future ya watoto wako iwe nzuri baadaye, sawa, uwe makini leo. Naongea tena hii kauli, kama mimi nataka wanangu prosper, pray God pamoja na Priva, maana mimi ni baba P3, sio P2, maana sije mkaanza mambo mengine. Baba P3, baba P3. Nasema hivi, kama mimi nataka niwe na uzao mwema, niwe na watoto wenye future nzuri, nasema hivi, lazima nianze nao leo. Nilikuja hapa siku ya Jumatatu, mchungaji alisimama hapa, ni yale maombi. Nilikuja tu siku moja, mchungaji akasema hivi, msituone mtoto tunatembea tembea, ni kama unatuona tunazunguka zunguka, lakini maana yake nini? Maana yake wewe usione katoto umekashika hivi, ukasema twende kanisani, twende kanisani. Saa 9 ukapeleke kwenye nani? Kwenye, unaona tu kama ni kawaida, kama wanapoteza muda. Ndugu, hawapotezi muda. Hawapotezi. Watu wengi waliofanya vizuri ni kwa sababu wazazi wao walipanda mbegu. Ndio nakwambia sasa, watu wengi sana ukiwafuatilia, hata mimi ukija kuniuliza nitakwambia siri. Kuna kitu kilikuwa kinawekwa na wazazi au na mtu tu ulipokuwa unaangalia. Kwa hiyo usidharau mambo madogo madogo unayoyaona ukaona tu kama ni kitu cha kawaida. Na ndio maana nimeweka hapo kwa mstari, kama unajali maisha ya baadaye ya watoto wako, uwe mwangalifu sasa. Funika macho. Funika macho. Moja tu Mungu anataka kumrudisha kwa sababu viwango, dimensions zake za uchaji wa Mungu, ile godliness, ile uchaji wa Mungu, ile godliness, ile fear of God imeanza kupungua, either kwa sababu ya mazingira, either kwa sababu ya vile anavyoenenda. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, unayo nafasi ya kutengeneza maisha yako, ya kuweka maisha yako vizuri. Na hapa sasa ninapokwenda kumalizia, inawezekana mkiwa mmefunika macho yenu, inawezekana yuko mtu hapa hajampa Yesu maisha. Haya yote ninayoongea hayapo kwako kama hujampa Yesu maisha. Hayapo kabisa, yaani hiyo sahau. Yote haya ninamzungumzia mcha Mungu mchaji ambaye ameokoka. Ndio step ya kwanza, ndio haya yanafuata. Kwa hiyo inawezekana uko hapa binti, kijana wa kiume, mama, si dada, hujampa Yesu maisha yako, hujaokoka, lakini iko sauti ya Bwana ya ajabu inasema, mwanangu, fanya uamuzi. Na umekuwa ukienda maeneo mbalimbali hujawahi kufanya uamuzi, ila sikuwa unasali, maana kuna kusali na kufanya uamuzi mwenyewe binafsi. Kama upo ukiwa kule kule uko ulipo, ninyoshie mkono namna hii. Kipo kizazi Bwana ambacho chenyewe hupotea wala hakina kumbukumbu, lakini kipo kizazi cha wacha Mungu ambacho umesema mwenyewe hicho kizazi ni kwamba hata kikiondoka, hata tukiondoka, kipo kizazi kitakachoendelea, naam, hata kubarikiwa zaidi na zaidi. Baba, nimezungumza na kanisa lako takatifu la mahali hapa kwa habari ya faida za kumcha Bwana. Tukikucha wewe tutegemee nini? Wamesema tutegemee uhai na uzima. Umesema mambo mengi siku ya leo, Yesu wangu. Ninalileta kanisa lako mikononi mwako. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili shike kanisa lako katika viwango vya uchaji wa Roho, katika viwango vya uchaji wa Mungu. Ile michezo tunayoendelea nayo katika kanisa la leo, e Bwana, ingilia kati kwa jina la Yesu. Umesema kwamba miaka ya wasiomcha Bwana itakatishwa. Mungu tuhurumie, tusamee.
Pale ambapo tumefanya vibaya, maana kumbe kuna kukatishwa maisha na wewe mwenyewe. Kama hatujakucha wewe, kama hatujakupenda wewe, kama hatujakaa vizuri na wewe, kama hatujatembea na wewe, Baba, tunakuja mbele zako katika umoja wa Roho. Tunakusihi Mungu Roho Mtakatifu, atamia kanisa la ICC e Bwana, atamia kanisa langu mahali hapa, atamia watakatifu wako e Baba, atamia watu wako e Baba, atamia viongozi wote e Baba, atamia washirika Mwokozi wangu. Rikamasiteribos oriamantoria kantori basaita. Baba, atamia okaliko ndando lisataya, atamia mfalme wa wafalme, Mungu siyeshinda.